Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Katika swali langu ile nilikuwa nimeuliza kuhusu mambo ya bida na kuongeza hapo ni kutokana na watu ambao tumestiki kwenye maimamu, yaani labda mimi ni Shafi, labda ndugu yangu hapa ni Hanafi, labda nini, na wote katika wao maimamu tunaamini kama wanakuja na adila, wako na dalili za kutuonyesha. Ikiwa kama mimi nitakuwa nimefuata imamu fulani kutokana na dalili zake, nikawa nimestiki hapo hapo tu, sitaki kuchukua kauli za maimamu au ambao wamekuja baadaye. Kama tunafata, kuna maimamu wengi ambao walikuja baadaye na wakatoa kauli zingine ambazo zina muonekano mwingine kutokana na hao maimamu wa zamani. Ndio nitaka kuulizia hilo swali langu. Je, kwa ule mwenyewe anastiki kwa wale maimamu maaima, kama kwa mfano mimi ni Abu Hanifa au mimi namfuata Imam Shafi, Akisha leo nasikia kuna wengine wamekuja wakapana mada, pana wengine wamekuja wanapatikana wanaitwa masalafi ya ambao wamekuja wanasema kama wanamfuata Mtume na walio waja walio wema, na hawa kabisa tunaona kama nao maimamu wetu wengine Mashafi na Hanafi wana kauli ambazo ziko thabiti, wanaonesha sahaba, wanaonesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hiyo mwelekeo. Nilikuwa nataka kuulizia kuhusu hilo swali. Je, vipi kuhusu hao watu ambao wamebakia katika akida zao na kuendelea kuwafuata hao maaima ambao tunaamini kama walipatikana katika karne bora?
Naam. Kwanza wale maimamu wote akida yao ilikuwa ni moja. Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, akida yao wote ni moja. Wametofautiana kwenye fiqh. Wametofautiana kwenye fiqh. Ndio utamsikia Shafi'i anaona kwamba sala ya alfajiri uombe kunuti. Utasikia wengine wanakuambia hapana. Shafi utasikia anakuambia ukisalisha sala ya sauti anza na bismillah, lakini wengine wanakuambia hapana. Utamsikia Abu Hanifa anakuambia ukipandisha mikono, ukisali unapandisha mikono mara moja tu, wakati mwingine wote usipandishe. Wengine wanakuambia utapandisha sehemu nne, takbiratul ihram, na ukienda kwenye rukuu, ukitoka kwenye rukuu na ukitoka kwenye rakaa unapanda ile rakaa ya tatu, unatoka kwenye rakaa ya pili, sehemu nne. Na wengine wanakuambia zipo dalili zimethibiti kwenye takbira zote zote, pandisha zote. Ndo khilafu yao hiyo, iko kwenye mambo ya fiqh. Na khilafu kwenye mambo ya fiqh iko vipengele viwili. Pako khilafu tunaita khilafu tadad na khilafu tanawwu. Khilafu tanawu tuianzie, maneno yake ni madogo. Khilafu tanawu ni mambo dalili zimethibiti, ni mambo tofauti, lakini dalili zimethibiti kwa yote. Hapo inajuzu umfuate imamu na umtaka. Mfano kama kukimu sala na kutoa azana. Kutoa azana, azana ambayo inazoeleka kule nyumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini kwenye madhehebu nyingine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu mara nne, lakini nyumbani mara pili. Hii inaitwa khilafu tanawu, yani uchukua popote unataka, uchukua sawa. Ukiwa nyumbani, ukiwa hapo, ukachukua hiyo, ukachukua sawa, wala msigombane Waislamu, kwa sababu dalili zimethibiti zote. Au takbira zaidi, takbira zaidi. Ukienda Saudia utasikia takbira ambao wanapiga, hawapigi ile ya nyumbani, kwa sababu ile ya Eid iko Saudia ni ya Ahmad, na ile tunapiga nyumbani ni ya Shafi. Ukichukua ile ya Saudia ukachukua hii ya nyumbani, zote sawa, hazina tatizo, kwa sababu zimethibiti dalili zote. Pia hata dua za kufungua swala ziko nyingi, mpaka ile ambayo tumezoea nyumbani, subhanakallahumma bihamdika mpaka mwisho, na mpaka nyingine Imam Shafi amechagua Allahumma rabbi ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, na mpaka zingine wajjahtu wajhiya lilladhi, ziko nyingi sana.
Kichukua hii, kichukua hii, kichukua. Bali nakwambia katika hii khilafu tanawu, ukiweza kuzichanga changa zote ukazitumia ndio bora, kwa sababu swala yako utakuwa unazingatia. Lakini ukibakia na dua tu moja itakuja kuwa kama ile nguo ya Kiswahili ya kaukani ku nachafukani kufue kaukani ku nikuvae, itakuwa hivyo. Yani dua yako ni moja mpaka ushike subhana subhana. Kuna watu ukiwaambia sema subhana rabbil a'la haiwezi, kwa sababu ashazoea ashaka isahau kisi inavyosoma. Lakini ukiwa na dua nyingi unakuwa unazingatia, sababu leo nitaomba hii, leo hata dua za kwenye sijida ziko nyingi, pako subhana rabbiyal a'la wa bihamdik, subhana rabbiyal a'la tu imethibiti pako allahumma rabbi ighfir dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa sirrahu wa alaniyatahu subhanaka Allah. Pako nyingine tena allahumma inni a'udhu bika ridhaka min sakhatika min muafatika min kama mwisho. Zipo nyingi, unakuwa unazijua hizi dua, unachanga changa ni vizuri. Kwa hizi dua ulama wametofautiana, kuna mwenye amechagua hii, amechagua hii. Kuchagua kwao hao ulama ni kwa sababu ya kurahisishia maamuma wao. Sasa wewe ukijaliwa kuhifadhi zote safi, hiyo inaitwa khilafu tanawu, yani wametofautiana kwenye na sempuli za mtume za kuwa anafanya tofauti tofauti. Pako khilafu tadad. Khilafu tadad maana yake huyu ana dalili, huyu ana dalili, huyu yuko kwenye kauli sahihi na huyu hayuko kwenye kauli sahihi. Hizo ndio tunakusudia hizi. Ukiwa uko alim, ukiwa umejaliwa na Allah kusoma dini, ukajua Kiarabu, ukajua misingi ya kujua kauli sahihi, hapo hutakiwi umfuate Shafii kwa sababu niko Shafii, hautakiwi umfuate Ahmad kwa sababu niko Ahmad, au Abu Hanifa au Maliki. Inabidi wakitofautiana tuseme kauli gani sahihi, chukua hiyo kauli sahihi. Lakini pia ikiwa kama haukujaliwa kusoma, haujui Kiarabu, hujui misingi ya hadithi dhaifu na sahihi, haujui ni lini kauli ya alim tatangulia kauli ya alim, hapo inabidi umuigie mmoja katika fiqh. Ikiwa ni Shafi ni Shafi tu, ikiwa ni Hanbali Hanbali tu, ukiwa ni Malik hivyo hivyo. Isipokuwa yakija masala ambayo umejaliwa kuelewa kwa upeo wako kauli yenye nguvu, hapana kwa matamanio, kwa uelewa wako. Mfano sisi Waislamu tunaelewa kwamba kauli ya Mtume inatangulia kauli ya kila mtu, si ndio hivyo? Sasa shehe wako mathalan Hanafi anakwambia, anakutolea fatwa mathalan, anakwambia kwenye swala fanya hivi mara moja tukue takbiratul ihram. Lakini unasikia anakwambia wengine tuko na maswahaba 70 wanapokea kama Mtume alikuwa anafanya anainua mikono mara 4 kwenye swala. Sasa Abu Hanifa, mbona umetuambia hivyo? Abu Hanifa hadithi kumfikia. Utamfuata nani hapo? Unamfuata yule mwenyewe kuna hadithi ya Mtume. Sababu sisi tunakubali na Abu Hanifa mwenyewe anakubali na Malik anakubali kwamba akisema Mtume sakata kulla qawl. Yuqayasu an-nasu hatta idha, yani watu wapimwe kauli zao mpaka ukifika kwenye kauli Rasul tasha al-muqayisu, kile kipimo kianguka. Kila mtu akisema kauli ipime, lakini ukifika kwenye kauli ya Mtume kipimo kianguka, hakiwezi kupima. Huyu ni Abu Hanifa, nitoa mfano. Nitoe mfano wa Shafi, kwa sababu kila alim wanasemaga ulama, likulli jawadin kabwa wa likulli alimin hafwa wa likulli salimin nabwa. Wanasema hivyo ulama, eti kila farasi ina dosari na kila mwanachuoni kuna nafasi ameteleza, na kila upanga haukosi mstari. Kwa hiyo tunatoa mifano ya kila alim penye ameenda kinyume na dalili, na yeye ajisemea mwenyewe, mkiona kauli yangu iko kinyume na dalili msichukue ya kwangu, mchukue dalili. Kwa hiyo kuna masaili Waislamu hautamweza kusema mimi ni Shafi, hautamweza kusema mimi ni Hanafi, mimi ni Hanbali, mimi ni Maliki, hautamweza kusema kwa sababu yako wazi sana. Hii ni dalili Shafi ya kuiona, hii ni dalili Hanafi Abu Hanifa kuiona, Maliki ya Ahmad kuiona. Inabidi ufuate ile dalili, la siyama ikiwa kama imemfikia yeye hakuweza kujibu. Tuchukue kwenye madhhabu ya Maliki. Madhhabu ya Maliki wao wanaona kwamba ukisali wala usisome hata bismillah. Kisali kisoma bismillah ni bid'a. Kaa kimya, alhamdulillahi rabbil alamin, unaanza. Lakini anakuja Anas na maswahaba wengi wanasema tumemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasoma bismillah.
Mtume ameagiza kusoma bismillah ndani ya swala. Malik anasema aje? Malik hakuna dalili. Tufuate kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufuate kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo na Ash-Shafi'i. Ash-Shafi'i akasema ukisali sala ya jahr usome bismillah kwa sauti. Akasema hivi. Akatoa dalili Shafi'i akasema Umu Salama anasema Mtume alikuwa anasoma bismillah kwa sauti na Abu Huraira alikuwa anasoma hivyo. Kwenda kumchunguza Abu Huraira, kumbe alikuwa anafundisha swala. Kwenda kumchunguza Umu Salama, Umu Salama alikuwa ni hadithi dhaifu, hadithi dhaifu. Pia na kunuti alfajiri alitoa dalili hadithi, lakini ulama wote na kwenye madhehebu yake Shafi wanasema hadithi dhaifu. Ni vigumu kumfuata Imam Shafi katika hilo kwa sababu liko wazi sana. Na Ahmad bin Hanbal na yeye hivyo hivyo katika masail anasema ukitoka kwenye rukuu urudishe mikono hapo. Kutoka kwenye rukuu urudishe mikono hapo. Wapi? Maswahaba wote hawakusema hilo. Kwa hiyo kuna masail fulani fulani yako wazi kiasi fulani, hauwezi ukamfuata ule alim, lakini inaweza kuwa yako wazi kwako wewe, lakini kwa mwingine hayako wazi. Kwa hiyo haya masala ni mepesi, tusihamani, tusichukiane. Mwambie maneno haki, akikusikia hadha ma kunna nabghi, ndio tunataka hilo. Lakini kama hakukusikia pia muache kama vile duniani. Duniani ni hivyo. Wewe na mke wako, mke wako anapenda kula ugali, wewe unapenda kula wali. Utaambia mke wangu wewe unipendage wewe kwa sababu unapendaga kula ugali. Utamwambia hivyo? Ni yeye anapenda kula ugali na wewe unapenda kula wali. Kwa hiyo kula, pika ugali wako na mimi napika wali wangu. Nipikie wali wangu. Huku wanaume wanapikaga, mnapika ni sheria, mnapanga siku, siku za huyu, siku za huyu. Sio hivyo. Kule Ulaya si siku kule Ulaya. Lakini huku basi kama ni mke wako ndio anakupikia, mwambie apike ugali wake na apike wali wake. Lakini sio eti mwanze kupigana, nitakupa talaka yako kama unisipige, nitakupa talaka. Sio hivyo. Ni masala mepesi, hamtazuliana. Kwa ndio haya masala ya kifiqhi. Masala ya kifiqhi yako hivyo. Mfate shehe wako, hiyo ni Hanafi au hiyo ni shehe wa hivi sasa, mfate vile anasema hivyo hivyo vile anasema. Kama hujaelewa mfate. Na Mtume akasema swalla salam kwenye hadithi sahihi, man uftiya bi fitya ghairi thabtin fa inma ithmuhu ala man aftah. Akikujibia shehe swali akakosea, dhambi ni kwake, sio kwako wewe. Wala usijali shehe. Wewe mfuate shehe wako unamwamini kielimu na kiimani. Wanasemaga ulama, al-ammi muqallidun illa fi bahthi anil alim. Mtu wa kawaida ni mwenye kumuigia shehe wake, isipokuwa sehemu moja anakuwa shehe na yeye wakati wa kumtafuta mwenye atamuigia. Wakati wa kumtafuta shehe ambaye utamuigia, inabidi na wewe uwe alim, umchunguze anaingia vipi, anatoka vipi, anaingia kwenye boti, analewa, iko na kimada. Unachunguza hayo yote, umchunguze na elimu yake, amesoma kweli. Ukishamjua shehe kwa hivyo, muigie, yote atakwambia, akosea patie. Allahumma tu labda ukiwa atakwambia neno, akaja mtu mwingine, shehe mwingine akatoa dalili zikavunja za kwake zikaeleweka kabisa, hapo utamfuata. Hapo ni kwenye masala ya kifiqh. Lakini kwenye masala ya aqida, wale ulama wote walikuwa ni kitu kimoja. Ukisikia ati salafi, salafi, salafi maana yake sio kusema kama ni kundi mpya. Wale wote ulama walikuwa sisi tunafuata masalafi. Maana yake tunafuata mtume na maswahaba. Sikia mtu akwambia salafi, anakusudia anamfuata mtume na maswahaba kwenye aqida. Sasa lile jina nasema tu, yani maana yake kukutambulishia ile madhehebu, kwa sababu mashakuja madhehebu nyingi ziko kinyume. Walikuja mashia wakawaua maswahaba wakawakataa, wakaja makhawariji wakawakufurisha maswahaba. Sasa wakaja watu wa makadara, watu wa lojike, wakasema maswahaba wale walikuwa wenyewe ni dini tu, hawana akili, maana yake hawana. Wakavumbua masaili wenyewe, kwa sababu wenyewe maswahaba kusoma kizungu, hawajui kizungu. Kwa hiyo walikuwa hawana akili, wenyewe wakavumbua ya kwao, wakaleta mambo mapya kwenye dini, wakasema hakuna Mungu akupanga makadara, hakuna adhabu za kaburi, hakuna nini, wakaleta mambo yote. Sasa ndio sasa mtu ukisikia anakuambia ni salafi, sio kundi lipya. Salafi maana yake anafuata gisi maswahaba walikuwa wanafanya, na wale wakina Abu Hanifa wote, wakina Shafi, wakina Ahmad, wakina wote walikuwa ni masalafi, wanafuata maswahaba. Akisema swahaba tu haendi kinyume. Na ndio maana Abu Hanifa anasema hivi, Ma jaa an rasulillah akhadhna bihi, mtume akisema tunachukua. Wa ma jaa an sahaba ndio salaf tunachukua, akisema sahaba tunachukua. Wama jaa, litakalokuja kinyume na hao, ikhtarna, tunachagua. Hum rijal wa nahnu rijal. Ikiwa sio kauli ya sahaba tunachagua, tunasema nani amesema kweli, kwa sababu wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Lakini maswahaba la, hum rijal wa nahnu fi turab. Wasahaba wenyewe ni wanaume, lakini sisi tuko kwenye udongo. Na mtu akisema maswahaba ni wanaume na mimi ni mwanaume, tunaambia wao ni wanaume, lakini unaume wako wewe tunaushakia, inabidi uvue nguo tuchunguze vizuri. Lakini wale mtu akikosea maswahaba lazima aaminiwe hivyo. Kwa hiyo wale wote walikuwa ni masalafi. Sema tu kama binadamu kuna sehemu wanaweza kuwa wameteleza teleza. Kama Abu Hanifa kuna masaili ya kiakida amekariri kinyume na masalafi, lakini anapewa udhuru kwa sababu hakufanya kwa maksudi kuwapinga, amejua kama ndio gisi ilivyo. Na hii ni tofauti yetu sisi. Hata Shafi'i na yeye alikuwa ni salafi na anasema tuwafuate maswahaba na Malik na Ahmad. Wallahu a'lam. Allah zaidi. Naam.